Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa walaani vikali mashambulio kwenye misikiti nchini New Zealand, na kando mwa CSW 63, Tanzania yaeleza mbinu bunifu za kuboresha huduma za afya kwa wanawake nchini humo. Na mashinani hii leo ni neno la wiki, tunachambua methali mtoto wa nyoka ni nyoka. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikiungana nawe leo Ijumaa ya Machi 15 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu. Umoja wa Mataifa umelaani vikali mashambulio kwenye misikiti miwili kwenye mji wa Christchurch nchini New Zealand ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 40 na wengine wamejeruhiwa. Arnold Kayanda na maelezo kamili.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, nimeshtushwa na ninalaani vikali kitendo cha kuwapiga risasi watu wasio na hatia wakiswali kwa amani msikitini New Zealand. Natoa rambirambi zangu za dhati kwa familia za waathirika. Leo na kila siku ni lazima tushikamane kupinga chuki dhidi ya Waislamu na mifumo yote ya kibaguzi na ugaidi. Kwa mujibu wa duru za habari, watu zaidi ya 40 wamepoteza maisha na wengine 20 kujeruhiwa kwenye misikiti miwili tofauti mjini Christchurch nchini New Zealand. Mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa pia yanaelezea hisia zao kufuatia tukio hilo, akiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM, ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, nimeshtushwa sana na kupotea kikatili kwa maisha ya watu kufuatia mashambulizi mawili kwenye misikiti nchini New Zealand. Misikiti ambayo ilikuwa imefurika waumini wakihudhuria swala ya Ijumaa. Inaaminika kwamba miongoni mwa waliokufa na kujeruhiwa wengi ni wakimbizi na wahamiaji. Napenda kutuma salamu zangu za rambirambi kwa familia za waathirika wote na serikali na watu wote wa New Zealand. Naye kamishina mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema, sote hapa katika shirika la wakimbizi la UNHCR tunasimama pamoja na watu na serikali ya New Zealand kuomboleza, kusali na kushikamana nanyi. Waziri mkuu wa nchi hiyo Jacinda Ardern akiita mashambulizi hayo ni kitendo cha kigaidi na leo ni siku ya giza totoro nchini humo.
Kimbunga Idai kimeukumba mji wa bandari wa Beira ulio na wakazi wengi nchini Msumbiji na kusababisha mafuriko makubwa ambayo yameshaathiri maeneo mengine ya kusini mwa Afrika ikiwemo maeneo ya kusini mwa Malawi na mashariki mwa Zimbabwe. Grace Kaneiya na taarifa kwa kina.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limekuwa likiongeza juhudi zake za maandalizi ili kukidhi mahitaji ya misaada inayohitajika kwa waathirika, kwa mujibu wa msemaji wa shirika hilo Hervé Verhoosel.
Over 900,000 people in Malawi and 600,000 in Mozambique have already been affected by exceptionally severe flooding this week caused by heavy rains associated with the cyclone system.
Zaidi ya watu 900,000 nchini Malawi na 600,000 nchini Msumbiji wameathirika na mafuriko wiki hii yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoambatana na mfumo wa kimbunga. Maisha ya watu wengi yamepotea, wengi kwa maelfu wametawanywa na nyumba, barabara, madaraja na mazao vimesambaratishwa.
Scores of lives have been lost, tens of thousands of people displaced, homes, roads, bridges, crops washed away.
Ameongeza kuwa hivi sasa serikali za Malawi na Msumbiji zimetangaza hali ya dharura katika maeneo yaliyoathirika na zimeomba msaada kutoka nje. Wafanyakazi wa WFP wamekuwa wakifanya tathmini ili kubaini kiwango cha uharibifu kilichosababishwa na mafuriko hayo hadi sasa na kutoa kipaumbele cha mahitaji. Shirika hilo linasema tathmini ya ziada ni muhimu wakati kimbunga kikiendelea. Hatua ya pili ya tathmini imekuwa ngumu, linasema shirika la WFP, kwa sababu ya ukweli kwamba maporomoko ya udongo yanachangia, mifumo ya mawasiliano imezidiwa na safari za anga nchini Msumbiji zimesitishwa hivi sasa kutokana na hali mbaya ya hewa. Mbali ya helikopta ambazo zimeshatumwa na serikali ya Afrika Kusini, WFP itapeleka takriban helikopta moja hali ya anga ikiruhusu kwa ajili ya operesheni za dharura za anga nchini Msumbiji, maeneo ya vijijini ambayo yana uwezekano mkubwa wa kutokuwa na njia ya mawasiliano kabisa kutokana na mafuriko. Msemaji wa WFP amesema hadi kufikia sasa.
Food stocks have been identified in the affected countries and elsewhere in the Southern African region,
Akiba ya chakula katika nchi zilizoathirika na kwingineko kusini mwa Afrika kama vile Afrika Kusini na Zambia, na hicho kinaweza kusaidia katika hali hii.
such as South Africa and Zambia, that can support the response.
Pia ameongeza kuwa biskuti za kuongeza nguvu zimesafirishwa kwa ndege hadi Beira kutoka kwenye kituo cha dharura cha WFP kilichoko Dubai na zitawasili kesho Machi 16. WFP imepeleka wafanyakazi wa ziada katika maeneo yaliyoathirika ikiwemo Malawi na inatumia kila njia ikiwemo ndege zisizo na rubani au drones kubaini mahitaji na kuyashughulikia. Cha msingi kinachohitajika kwa sasa ni fedha za ufadhili ili kuendelea kutoa msaada, limesema shirika hilo.
Punde basi ni mashinani, na leo ni Ijumaa, ni neno la wiki. Mchambuzi wetu Ken Walibora kutoka Chakita nchini Kenya anachambua methali mtoto wa nyoka ni nyoka, usibanduke.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN pamoja na televisheni wa shirika. Na mimi ni Assumpta Massoi nikuletea matangazo ya. Kumbuka unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili kuweza kupata taarifa kwa kina zaidi. Tunasonga mbele. Mkutano wa 63 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani ukiendelea kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, Tanzania imekuwa na tukio lake la kando la kuonyesha ni jinsi gani basi imekuwa na mbinu bunifu za kuweza kuboresha huduma za afya kwa wanawake na wasichana. Katika tukio hilo basi, miongoni mwa waliotoa mada kwenye tukio hilo ni Dr. Helen Mkonde Senkoro ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin Mkapa, ambaye amezungumzia mbinu bunifu walioibuka nayo ikiwemo kuhakikisha kwamba kuna wahudumu wa afya wa kutosha.
Tumeweza kuajiri zaidi ya watumishi 1500 ambao hawa wana kada mbalimbali. Kuna madaktari, kuna wafamasia, wauguzi, mapharmacist ambao wameenda kufanya kazi maeneo ya vijijini, na vile vile wamefika mpaka kwenye hospitali za mikoa, na tumefika zaidi ya asilimia 50 ya vituo vya afya ambavyo vitu vimepeleka madaktari na wataalamu wengine. Lakini pia tumeona kwamba sio tu kuwapeleka, wakati tunapowapeleka tunaingia nao mikataba na tunakubaliana na serikali kwenye ngazi ya halmashauri na ngazi ya central government kwamba baada ya mikataba kuisha basi wataingia kwenye ajira ya utumishi wa umma kuwa permanent government employees. Kwa hiyo hii imekuwa very successful, zaidi ya asilimia 80 wanaingia kwenye ajira ya serikali. Kwa hiyo hili limepunguza pia uhaba ambao uko kwenye vituo hivi vya tiba. Na lazima itambulike kwamba tunatambua pia serikali pia inatoa vibali vya ajira kadri muda unavyoendelea. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama intervention ya mpito wakati serikali inajiweka sawa katika kutoa vibali vya ajira. Lakini la pili, kwa upande wa kupunguza adha ya mama kwenda kujifungulia mbali sana, hasa wale wanaopata matatizo ya operation, vile vile tuliona ni vizuri tukaimarisha vituo vya afya katika kuhakikisha kwamba wanapata theaters au maeneo ya kufanyia upasuaji au akina mama. Kwa hiyo inampunguzia muda wa kwenda mbali na pia inampa uhakika zaidi ya uhai wa kwake yeye mwenyewe mama mjamzito na mtoto.
Mshiriki mwingine aliyetoa mada ni wakili Haika Harrison Ngowi kutoka shirika la Save the Children nchini Tanzania, naye amezungumzia vituo vya kusaidia watoto waliokumbwa na ukatili wa kijinsia akisema,
Kwa Zanzibar pamoja na serikali, Save the Children imesaidia kuanzisha vituo 6 vya One Stop Center. One Stop Center ni kwa Kiswahili ni huduma za kwa pamoja, huduma za mkono kwa mkono kwenye kituo kimoja, apate zote huduma zote, kwamba ustawi wa jamii awepo pale, polisi awepo pale, na mtu wa saikolojia aweze kuwepo pale, ili mtoto huyu ambaye ameshaumizwa tayari basi asikae kuhangaika jinsi gani ya kupata hizi huduma.
Kwenye kituo kimoja anapata huduma zote.
So kwa Dar es Salaam iko pale Mnazi Mmoja, lakini kwa Shinyanga zipo Shinyanga mjini na Shinyanga vijijini, lakini na pale Kahama. Na bado tunaendelea kwa ushirikiano wa serikali kuona jinsi gani tunaweza kuanzisha vingi zaidi Na pia hizi huduma hatuzitoi kwa watoto tu, tunatoa pia kwa jamii. Kumbuka kama dawati la jinsia na watoto linavyoitwa dawati la jinsia na watoto, hata kuna wanawake wanakuwa wanapata misukosuko ya kupigwa, ya aina mbalimbali. Kwa hiyo jinsi gani anaweza akaripoti kwenye dawati hilo.
Na sasa basi ni neno la wiki. Nampisha Ken Walibora, mwanariwaya na mwanachama wa chama cha Kiswahili cha kitaifa nchini Kenya cha KITA. Anaangazia methali mtoto wa nyoka ni nyoka.
Na katika kusema hivyo wanamaanisha kwamba mara nyingi ama aghalabu mzazi huwa na athari kubwa sana katika mwenendo na hulka ya mtoto wake. Hutegemea sana mzazi wake mtoto, namna yeye atakavyokuwa, namna atakavyouona ulimwengu, namna atakavyojiona mwenyewe na namna anavyouelewa huo uonaji ambao ulimwengu unamuona. Kwa hiyo ni methali ambayo inaonyesha vile ambavyo tabia kwa njia fulani huwa inarithiwa kutoka kwa mzazi hadi kwa mtoto.
Shukrani sana Ken Walibora kutoka CHAKITA kwa uchambuzi huo wa methali ya mtoto wa nyoka ni nyoka. Bila shaka watu wamejifunza ya kutosha. Na mimi ndo nakunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu.